Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tutakuwa na somo linalohusiana na ugonjwa wa gumboro. Kwa sababu huu ugonjwa wa gumboro umekuwa ni changamoto sana kwa wafugaji. Wafugaji wengi ambao nimebahatika kukutana nao au kuwasiliana nao hawaujui vizuri huu ugonjwa wa gumboro. Kwa hiyo leo hii nitakupitisha kwanza ujue dalili za huu ugonjwa wa gumboro, lakini pia na tiba ambayo unaweza ukaitumia ya asili, kwa sababu huu nao ni ugonjwa wa virusi. Kwa hiyo magonjwa ya virusi hayana tiba hizi za dukani. Tunachofanya huwa tunatibu zile dalili. Kwa mfano tukigundua kuku huyu labda ana kideri, huwa tunatibu zile dalili za kideri, au ana ndui, tunatibu zile dalili za ndui. Lakini ugonjwa wenyewe ni ngumu sana kutoka kwenye damu. Sasa leo hii nitakupitisha ili uone ni utamtambuaje kwanza kuku mwenye huu ugonjwa wa gumboro, lakini pia utamtibu vipi kama umeshakuta huyu kuku ana ugonjwa wa gumboro, utamtibu vipi? Huu ugonjwa unachanjwa. Kwanza kabisa huu ugonjwa huwa unachanjwa. Chanjo yake huwa inachomwa, ile huwa inapewa kuku au kuku wanachanjwa ile wiki ya pili na wiki ya nne kwa wale kuku wako, wale vifaranga wadogo unapoanza kuwahudumia, wiki ya pili na wiki ya nne ndio huwa wanachanja hii chanjo ya gumboro. Sasa kama itatokea kuku wamepata huu ugonjwa, labda uliwachanja au haukuwachanja, leo hii utaangalia namna gani unaweza ukakabiliana na huo ugonjwa ili kuku wasife, kwa sababu huu ugonjwa ukiingia huwa unaenea sana. Unaenea sana kwa kuku wako, unakuta kuku wengi wanao na vifo vyake ni kama 50% ya vifo vinaweza vikatokea kwa wale kuku wako. Kama ulikuwa una kuku 100, basi huu ugonjwa usipokuwa makini nao huwa unaondoka mpaka na kuku 50. Kwa wewe mfugaji ambaye hauna idea au hauelewi vizuri huu ugonjwa wa gumboro, basi nisikilize mpaka mwisho ili utakapokutana na hizi dalili basi uweze kuutibia ili usikuletee hasara za ufugaji. Kwanza kabisa tuangalie dalili za ugonjwa wa gumboro kwa kuku wako. Utamtambuaje kuwa huyu kuku sasa ana gumboro? Kwa sababu dalili za magonjwa mengi ya kuku huwa zinafanana, ila kuna zile dalili mbili au moja au tatu huwa zinakuwa zinamtofautisha kati ya ugonjwa huu na ugonjwa huu. Hata kwa gumboro nayo ni hivyo hivyo, dalili nyingi zinakuwa zinafanana, lakini sasa hapa utaangalia zile dalili ambazo zinaambatana na hizo dalili ambazo huwa zinafanana na magonjwa mengine. Kwa hiyo utakapoona kuna dalili zote ambazo nitakutajia au tatu au mbili kati ya hizo, basi ujue kabisa huyu kuku wako huenda akawa na gumboro. Dalili ya kwanza, utamkuta kuku amezubaa, amekuwa mnyonge, hali wala hanywi maji. Mara nyingi huwa wanapenda pia kukaa kwenye kona, unakuta amekaa tu amejibana kwenye kona fulani, wamekaa pale hawali, hawanywi, wamezubaa tu. Mara nyingi wanakuwa kama wamevaa makoti, wameinama tu, hawana raha. Hata ukiweka maji hawanywi, wala chakula hawali. Dalili ya pili ambao unaweza nikaita ni dalili kuu kwa ugonjwa wa gumboro, huwa wanakuwa wanajisaidia kinyesi cheupe, yani wanaharisha ule muharo mweupe upo kama chokaa kabisa. Pale pale ulipowakuta wamekaa wakiwa wamezubaa, ukiwaangalia utakuta wanaharisha maji meupe kama chokaa vile. Yani wote wana kinyesi chao ni cha hivyo tu, maji meupe kama chokaa. Na dalili ya tatu ambao hii pia ni dalili kuu kwa huu ugonjwa wa gumboro, pale utakapoona yule kuku amekufa au kuku kadhaa wamekufa, basi utawachukua utawapasua ndani. Ukishawapasua ndani utakuta kama kuna matone ya damu kwenye ili eneo la kifua na kwenye firigisi kunakuwa kama kuna matone ya damu. Ukiona hizo dalili ujue huyo kuku ana gumboro, ambayo ni kuijua mpaka upasue yule kuku ambaye amekufa. Yule kuku ambaye amekufa umeona alikuwa akiumwa, uelewi anaumwa ugonjwa gani, baadaye ukampasua ndani uangalie, utakutana na hizi dalili. Na wakati mwingine hata ile ini lake huwa linavimba, lakini sana sana utakuta ana matone ya damu kifuani pamoja na pale kwenye firigisi. Kwa hiyo utakapokutana na dalili kama hizi kwa kuku wako, ujue kabisa huyu kuku ana huu ugonjwa wa gumboro, ambao ni ugonjwa wa virusi ambao ni ngumu sana kutibia na ila unaenea kwa kasi kubwa sana. Sasa kabla hatujaendelea na somo letu la leo, niwakumbushe kwa wale ambao wanahitaji huduma ya mafunzo ya ufugaji au kupata ushauri au changamoto, maswali ya ufugaji, sisi KingoFarm tuna kundi la mafunzo ya ufugaji ambalo linafanya hizo shughuli zote. Ukiwa mwanafamilia wa lile kundi, kama una swali au una changamoto utauliza na tutakujibu. Lakini pia utapata mafunzo kila siku, darasa huwa linatolewa kila siku saa 2 usiku. Ila unapokuwa na swali Au changamoto unauliza muda wowote, unaelekezwa. Na sio lazima tu uulize WhatsApp, unaweza ukapiga simu, ukatuma ujumbe. Kama tu ni mwanafamilia wa hili kundi, sisi tutakutambua na tutakuhudumia. Na kama huwa una maswali, basi lazima uwe umeingia kwenye hili kundi au umekuwa ni mwanafamilia wa hili kundi ndio tuweze kukusaidia. Sasa hili kundi gharama yake ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Hili kundi huwa tunaingiza vifaranga, tunaelekeza wale vifaranga kwa muda wa miezi miwili, lakini ndani ya hayo mafunzo ya vifaranga kunakuwa kuna mafunzo mengine ya kuku wakubwa, au kama kuna mtu atakuwa na swali au changamoto inayohusiana na kuku wa rika lingine tofauti na wale ambao tunafundisha, huwa tunalitolea ufafanuzi. Gharama yake ndio hiyo, mpaka ulipie shilingi 5,000 utapata hayo yote kwa muda wa miezi miwili. Na pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri sana cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji kuanzia uleaji wa vifaranga, hatua za kufuata wakati ukimlea vifaranga, nini ufanye, kifaranga anahitaji kitu gani, lakini pia kuna formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula wote, kama ni vifaranga, kama ni kuku ambao unawaandaa kwa ajili ya nyama au ni kuku ambao unahitaji watage, formula hizo zote zipo ndani ya kitabu. Na kitu kingine kwenye kitabu kuna mada ya magonjwa na tiba mbalimbali. Hapa tumeweka tiba zote, tiba za asili na tiba za dukani, tumeweka kwa majina na picha ili mtu aweze kutambua na aweze kujua anafanyaje. Kama kuku wake amemkuta na dalili fulani, amekutana na mmea fulani, ajue ule mmea unatibu kitu gani, au kama ni dawa ya dukani basi picha yake ikoje na jina lake lipoje. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp, au kama una email tunakutumia kwenye email yako au kwenye WhatsApp yako, kwa sababu ni soft copy. Gharama ya hiki kitabu ni shilingi 10,000. Lakini pia tunatoa formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula kwa kuku ambao unataka watage au wakue vizuri, au wale vifaranga hujui namna ya kuwatengenezea chakula. Sisi tuna formula bora ambazo zinafanya vizuri. Gharama ya hizi formula ni shilingi 5,000 kwa kila formula. Sasa kama utakuwa umenunua kitabu, basi hautakuwa na haja tena ya kununua hizi formula, kwa sababu formula zote zipo ndani ya kitabu. Na kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Unaweza kututumia ujumbe WhatsApp au ukatupigia simu, tukaangalia ni namna gani tunaweza kukupa hizo huduma. Hizo huduma zinalipiwa kama nilivyoelekeza hapo. Sasa tukiendelea na somo letu la leo, nikielekeza namna ambavyo utaweza kutibu hizi dalili za ugonjwa wa gumboro. Kwa sababu huu ugonjwa wa gumboro kama nilivyosema hapo awali ni ugonjwa wa virusi ambao hauna tiba ya moja kwa moja, hauna tiba ambayo inaenda kutibu ndani au kule kwenye damu, lakini tunachofanya tunatibu hizi dalili na tunatumia tiba za asili, kwa sababu mpaka sasa tiba ya dukani pia haipo ya huu ugonjwa wa gumboro. Lakini pia ukitumia hizi tiba za asili huwa zinakuwa zina matokeo makubwa sana ndani ya muda mfupi. Ndani ya siku 3 mpaka 5 unakuta kuku wako ameshapona kabisa kwa kutumia hizi tiba za asili. Sasa leo pia nitakuelekeza tiba ambayo ni haina gharama yoyote ile. Pale pale nyumbani kwako ukiifanya unapata matokeo mazuri ndani ya muda mfupi, yani kuku wanapona kabisa mpaka wewe mwenyewe utastaajabu au utashangaa kwa jinsi ambavyo kuku watakupa yale matokeo. Kwanza kabisa utaandaa pilipili zako 4. Utachukua pilipili 4, au kama utakuwa umeweza kuzisaga kutengeneza ule unga wa pilipili, basi utaweka kile kijiko kidogo cha chai cha pilipili, cha unga wa pilipili. Na kama utakuwa huna huu unga wa pilipili, basi utatumia zile pilipili zenyewe. Utachukua pilipili 4, kama ni pilipili mbuzi au pilipili kichaa au pilipili za mwendo kasi, utakuwa nazo 4. Alafu pia kitu kingine utaandaa majani mawili marefu ya aloe vera, ambayo haya majani sasa utayablend. Utayablend kwa sababu kinachotumika ni yale mafuta yake, sio yale majani, yale mafuta ambayo yako ndani ya ile aloe vera. Kwa hiyo utazichukua hizi aloe vera mbili utaziblend. Pia utaandaa majivu yako vizuri, majivu ambayo ni laini, umeyachekecha vizuri. Ni majivu haya haya, majivu ambayo tunayapata jikoni, yale ya moto. Utachukua haya majivu, utaweka vijiko viwili, utayachekecha vizuri, utaandaa majivu yako vijiko viwili. Halafu huu mchanganyiko wote utauweka kwenye maji lita 5. Kwenye kila lita 5 ya maji utakuwa unaweka mchanganyiko kama huu. Unachukua aloe vera mbili, unaziblend, unatumia yale mafuta yake. Halafu pia utachukua hivi haya majivu vijiko viwili ambayo yamechekechwa vizuri, na pia utachukua hizi pilipili, kama ni umesaga au umepata ule unga wa pilipili, basi utaweka kijiko kile cha chai. Lakini pia kama una hizi pilipili nzima utazichukua utaziblend pilipili 4.
Huu mchanganyo wote utauweka kwenye kila lita 5 ya maji. Utawapa kuku wako kwa siku 3. Ukiwapa kwa siku 3 utakuwa unaendelea kuangalia matokeo. Ndani ya hizi siku 3 utakuta kuna kuku walishapona kabisa. Yaani walishapona kabisa. Ila kwa yule kuku sasa ambaye ana huu ugonjwa lakini hana hata ile hamu ya kula wala ya kunywa maji, hii dawa utamnywesha mdomoni. Ukishamnywesha mdomoni utakuwa unampa na vitamin. Unakuwa una kopo lingine ambalo umechanganya hizi vitamin za dukani. Unampa na vitamin ili muongezee hamu ya kula chakula. Kwa hiyo unamnywesha dawa lakini pia unampa na vitamin, anaenda na kula, anakunywa na ile dawa, anakunywa vitamini, anakunywa ile dawa ili aende akale na kile chakula. Kila kile chakula ndo utajua kama hata hali yake ile imebadilika, ameanza anajisaidia kinyesi cha kawaida. Kwa sababu kama atakuwa hali pia unampa tu dawa, unaweza usione matokeo kwenye kile kinyesi chake. Lakini kama atakuwa anakunywa dawa ambapo unampa na hii vitamini ili ale na kile chakula, ndo utajua yale matokeo yake kuwa sasa ameanza anabadili rangi ya kinyesi au hali ya kinyesi. Hizi tiba za ugonjwa wa gumboro ni nyingi sana, lakini leo nitaelekeza hiyo na siku nyingine nitakuja na tiba nyingine ambayo na yenyewe ni tiba ya asili ya ugonjwa wa gumboro. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, tunawashukuru na Mungu awabariki sana kwa upendo wenu. Tunaamini mnajifunza kitu na tunaamini mtabadili vitu fulani kwenye ufugaji. Sasa niwakumbushe kwa wale ambao watakuwa wana uhitaji wa hizi huduma zetu kama huduma ya mafunzo, huduma ya kitabu au formula, unaweza kuchukua namba hapo na ukatutafuta. Na kama utaingia kwenye kundi letu la mafunzo utakuwa na kitabu, tunaamini utaongeza maarifa mengi zaidi kwenye ufugaji na utapunguza hasara ambazo umekuwa ukizipata kwa muda mrefu au umekuwa ukizipata tu, utapunguza kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tunaelekeza zaidi tiba za asili ambazo hutumii gharama yoyote, lakini unapata matokeo mazuri sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunaomba muendelee kutufuatilia. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili ujumbe uzidi kuwafikia watu wengi zaidi. Asanteni sana.